Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Labda wengi mlikuwa hamlitambui jambo hili, lakini Zari ameamua kushare na watu. Sasa hii naweza nikasema ilikuwa ni siri ya muda mrefu ambayo aliweza kukaa nayo kifuani mwake, lakini sasa ameamua kutema nyongo, na hii ni kuhusiana na ishu nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kukubarika nyumbani kwao, kwa maana ya mama yake mzazi. Kwa sasa naweza nikasema ni hayati tayari alikwisha tangulia mbele za haki, kwa hivyo Mwenyezi Mungu azidi kumpumzisha mahali pema peponi. Lakini moja kwa moja sasa Zari ameweza kufunguka ishu nzito zaidi, na hii naweza nikasema kuna wakati inapaswa tu mtu uwe mkweli na muwazi ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Lakini kwa upande mwingine mimi naweza nikasema hii labda Zari ameamua kuifanya baada ya kuona sasa uungwana umefika mahali pake, kwa sababu hata Platnumz hivi karibuni aliweza kumwaga sifa zote na kile ambacho kilikuwa kikimsibu yeye mwenyewe aliweza kukifunguka kilichokuwa ndani ya moyo wake. Lakini moja kwa moja naweza nikasema imekuwa ni kiu ya mashabiki kuweza kutaka kujua, je, jambo hili ukweli wake na undani wake hasa ni nini? Hapa hapa Zari sasa ameamua kumwaga ukweli, na siku zote tunatambua kwamba kauli ya mama imekuwa na nguvu sana. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, baada ya Zari sasa kuona ni vyema akafunguka ukweli ambao upo ndani ya moyo wake na kile ambacho aliwahi kuwa nacho. Sasa Zari amefunguka, anakwambia kabla ya hapo mwanzo mama yake mzazi ambaye ametangulia mbele za haki alikuwa ni moja ya watu ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz, na moja ya vitu ambavyo amewahi kumuhusia ni kuhusiana na kuto kuachana na mtu huyu nguri wa Bongo Flava. Na anakwambia kipindi ambacho misukosuko ilikuwa ikitokea katika mahusiano yao, mama yake mzazi alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wakimsibu na kumpa hamasa kubwa zaidi, lakini pia vile vile kumshauri kuhusiana na kijana huyo. Lakini mwisho wa siku tunaweza tukasema kwamba baada ya mambo yote kuweza kutokea na mama yake alikwisha tangulia mbele za haki, labda Zari akaona kutokana na hali yote ambayo inaendelea na mtu wa kumpa ushauri sasa kwa kipindi hicho hakuwapo tena, basi ndipo ambapo yeye aliamua kujivua kwa maana ya kuweza kuposti siku ile. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2018, sorry, ya mwezi wa pili ndipo Zari alipoweza kuposti ua jeusi, ilikuwa ni siku ya Valentine. Kwa hivyo Zari anafunguka na kusema kwamba mama yake ni moja ya watu ambao walikuwa wakimuelewa na kumkubali mkwe wake Diamond Platnumz, na mara zote Platnumz alikuwa akionyesha utii na kuonesha nidhamu ya hali ya juu zaidi kwa mama yake na Zari, kwa sababu mama yake na mke wako basi pia na wewe ni mama yako. Kwa hivyo Diamond Platnumz akawa amejizorea maksi nyingi zaidi kutoka kwa mama, na hivyo Zari alikuwa anapata wakati mgumu zaidi wa kufanya maamuzi, kwa sababu kila ambacho anataka kukiamua mama anaingilia kati. Hata wakati mwingine hilo jambo limekuwa likitokea kwa watu mbalimbali. Na kama ulifuatilia juzi interview ambayo aliweza kufanyiwa Mama Dangote, aliweza kufunguka na kusema kwamba kuna wakati anapitia mambo magumu zaidi kuhusiana na kijana wake kushindwa kuoa, lakini anakwambia kuna nyakati zilifika aliweza kumwadhibu hata kumcharaza makofi Diamond Platnumz. Sasa wewe jiulize tu, kama Diamond Platnumz anapigwa na mama yake moja kwa moja, huenda akawa anakasirishwa sana na jambo hili, na hivyo basi mimi naweza nikasema wakati mwingine mama zetu wanapitia magumu ambayo ni utovu au kuto kushindwa kusikia yale ambayo wanatuhusia, au watoto kuendelea kuonekana kuwa wajeuri. Lakini baada ya Zari kuweza kufunguka jambo hilo, ndipo watu wengi sasa wamekuja na kusema kwamba ina maana kwamba mama yake na Zari alikuwa na mchango mkubwa zaidi katika mahusiano yao, na ndio maana kuna wakati ilikuwa ni ngumu, na pia vile vile kuna wakati tuliweza kuona Diamond Platnumz akiwa anaambatana sana na kucooperate sana na mama yake na Zari, na hata ambapo aliweza kufariki basi lilikuwa ni pigo kubwa, na hata Platnumz nakumbuka kwa kipindi hicho aliweza kufunguka mambo kama hayo, na hivyo basi jambo hilo inaonekana kabisa ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz alikuwa tayari amekwisha safishiwa njia na mama yake na Zari. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi.
Zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kumuoa mrembo huyo. Kwa kipindi hicho naweza nikasema huenda hata angekuwepo hivi sasa, basi ilikuwa ni rahisi zaidi kwa Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zari, lakini jambo hilo halikatishwi na kitu chochote kile, kwa sababu nyota njema huonekana tokea asubuhi. Baada ya Platnumz kuweza kufunguka ishu nzima katika kipindi cha The Switch, pale ambapo alihojiwa na kumwaga sifa nyingi, sifa kem kem kwa mama watoto wake huyo, ndipo ambapo tumeanza kuona na kusikia maneno yote haya ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Huenda labda haya yote ambayo tunayasikia kwamba mama yake na Zari alikuwa ni muumini wa kazi za Diamond Platnumz, lakini pia vile vile alikuwa akimkubali sana mkwe wake huyo. Huenda tusingeweza kuyasikia kwa sababu ni matakwa ya mtu kufunguka au kutokufunguka au kuyasema hadharani au kuto kuyasema. Sasa Zari yeye ameona isiwe kesi, pale ambapo panapobidi kuweza kuzungumza basi azungumze, na ili mambo yote yaweze kuendelea na yaweze kupewa heshima yake kama ambavyo inatakiwa. Lakini Platnumz naye amejiongeza sana, kwa sababu siku za nyuma kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwa ukiendelea na wengi wakisema kwamba labda Platnumz anashindwa kuhudumia familia yake na mambo kama hayo. Lakini naweza nikakutoa hofu tu kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao wana kila kitu na hahitaji kwamba kulilia shida mtu yoyote yule. Lakini Platnumz anapaswa kuihudumia familia yake kwa sababu yeye ndiye baba. Lakini pia vile vile kuna kauli moja iliwahi kutoka ya Zari alipokuwa akisema kwamba yeye kwa sasa anahitaji mwanaume ambaye hatampa heshima, na ikaonekana kabisa kwamba hiyo ilikuwa imemlenga Platnumz, kwamba Platnumz ni mmoja wa wanaume ambao Zari anawakubali sana, lakini pia vile vile amekuwa akimpa heshima kubwa zaidi, akimheshimisha. Kama ukifuatilia huko nchini Tanzania Zari anakubalika sana. Hii yote ni kutokana na harakati za mtu mzima Platnumz. Na sasa naweza nikasema jambo hilo kutokana pia vile vile maneno ya wananzengo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia habari kama hizi, wamekuwa wakiendelea kuvujisha siri nyingi na siri nzito zaidi kwamba labda huenda kuna kitu ambacho kitakuja hivi karibuni kwa watu hawa wawili, Platnumz pamoja na mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady, kwamba wakaoana, kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Platnumz. Sasa anaona takriban sasa miezi imekatika na huu ni mwezi wa 12 tunakwenda kumaliza na tunaingia mwaka mwingine sasa, mwaka 2021. Labda tuendelee kuvuta subra kwa sababu mambo kama haya yanakuwa yanatokea mara kadhaa, na si kwamba kila kitu ambacho kinashindikana basi kinakuwa ni kutokana na harakati zozote zile, lakini naweza nikasema ni mpango, wakati mwingine ni mpango wa Mwenyezi Mungu kuweza kulifanikisha jambo hilo. Kwa hivyo jambo la subra linahitajika sana. Platnumz kwa upande wake naweza nikasema amekuwa akipewa na kupata maombi mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti, kila mmoja akimuombea ili aweze kuoa, kwa sababu hilo limeonekana kuwa ni janga kubwa sana kwa upande wake. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kila kitu kitakwenda sawa na kila kitu kitakamilika kwa jina la Mwenyezi Mungu na maombezi ya watu ambao wamekuwa wakimuombea, basi mambo yote yatakwisha. Kiupande mwingine naweza nikasema mtu wetu wa nguvu, unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.